Vile vile tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na sekta binafsi kwa kutambua kuwa wao ndio kiini cha ukuaji wa uchumi. Na kwa kudhihirisha hilo, pamoja na mambo mengine, serikali tunashirikiana na sekta na taasisi ya sekta binafsi TPSF kuanzisha mfumo wa kupokea na kushughulikia changamoto za wawekezaji nchini kwa njia ya mtandao. Lengo la mfumo huo ni kurahisisha ushughulikiaji wa changamoto za wawekezaji kwa njia ya haraka na kuleta ufanisi katika kuwahudumia. Mheshimiwa Spika, kumekuwa pia na malalamiko mengi kwenye upatikanaji wa vibali vya kazi kwa wageni. Kuna msemo unaosema ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hapa napo, kwa kuwa malalamiko yamezidi, hatuna budi kuliangalia upya suala hili huku tukilinda maslahi ya taifa. Ni imani yangu kuwa hatua hizi pamoja na nyingine ambazo sikuzitaja zitavutia wawekezaji na wafanya biashara wengi ikiwemo wa ndani kuwekeza kwenye sekta mbalimbali nchini na hivyo kusaidia juhudi za serikali za kukuza uchumi, kupambana na umaskini na kukabiliana na tatizo la ajira.